Naam, turejelee taarifa yetu ya awali kuhusiana na kikao cha pamoja kilichofanyika katika mtaa wa Kibra kilichoongozwa na viongozi wa dini ya Kiislamu na Kikristo. Kumbuka kwamba hapo jana kulikuwa na hali tete katika mtaa huo baada ya vurumai kuzuka baada ya maandamano hapo jana. Seth Olale yuko katika eneo hilo la Kibra na anaungana nasi hivi sasa. Hujambo Seth, tueleze viongozi wa dini wamesema nini na hali iko vipi haswa kufuatia vurumai na kuzuka kwa moto katika baadhi ya maeneo mtaa wa Kibra?
Na asante sana Mashirima. Viongozi hao wamefika, lakini wangali kuzungumza ama kutoa taarifa maalum kuhusu yale yaliyotendeka hasa hiyo jana wakati wa maandamano na hata baadaye mwendo wa usiku hivi. Hivi sasa tu ni wafanyi biashara wakikadiria tu pengine hasara kulingana na yale yaliyotokea hasa jana jioni, kwa sababu tunaarifiwa kwamba kuna kundi liliweza kutekeleza tu vibanda hapa katika eneo la Kibra na hasa katika eneo hili la Fort Jesus, ukielekea katika mtaa wa Olympic. Basi tu tutaweza tu kukuonyesha tu jinsi mambo ilivyo hivi sasa. Tu ni baadhi tu ya wafanyi biashara walioathirika, mmoja wao akiwa mfanyi biashara ajulikanaye kama John Kipoe ambaye aliweza kupoteza yani duka la hardware, na anatuelezea kwamba ilipofika mwendo wa saa 3 usiku hivi, basi aliweza kupokea habari kwamba duka lake limeteketezwa. Na si yeye peke yake, tumeweza kuhesabu takriban wafanyi biashara 45 kuelekea 50 hivi ambao wanasema kwamba hao vile vile wameathirika. Hivi sasa kuna viongozi wa dini ambao wameweza kufika hapa na ambao tunatarajia kwamba wataweza kuzungumzia tu masuala ya amani, kwa maana viongozi hao ni wale wa SUPKEM na vile vile viongozi wa NCCK, yani National Council of Churches of Kenya. Na hii ni kwa maana jamii hii hasa katika Kibra ni jamii ambayo inahusu waumini tofauti. Kuna wale ambao ni Waislamu, kuna wale ambao ni Wakristo na dini zingine. Kwa hivyo cha muhimu hii leo ni kwamba viongozi hao tunatarajia kwamba watakuwa wanahimiza tu ama wanasisitiza tu umuhimu wa amani hasa katika jamii hii ambayo jamii zimekuwa zikiishi pamoja na kwa amani kwa muda mrefu na hasa baada ya uchaguzi. Kwa hivyo tu tunasubiri mkutano huo uanze na kisha waanze kuelezea ama watoe taarifa kwa vyombo vya habari ambavyo tayari vimeweza kufika, ambavyo vimefika hapa tayari. Lakini tulipoingia katika mtaa huu wa Kibra kuanzia eneo la afisi za DC hadi kule Ayani, mambo iko shwari, si kama jana wakati kama huu ambapo maandamano yalikuwa yanaendelea na baadhi ya barabara zilikuwa zimefungwa. Kufikia sasa tu utaratibu umerejea kama unavyoona, shughuli ya uchukuzi vile vile inaendelea. Kuna tu walinda salama vile vile. Kama unavyoona moja kwa moja ni kwamba polisi vile vile wanaendelea tu kushika doria, lakini si wengi mno. Ni kikosi tu chache ambao wanaweza tu kuzunguka ili waweze vile vile pia kufanya ile inaitwa assessment baada ya maandamano ya jana. Kwa hivyo hali ndivyo hivi hapa katika mtaa wa Kibera. Vibanda ama wafanyabiashara ambao wameathirika zaidi ni wale ambao wako kati ya barabara ama kati ya mtaa wa Karanja, Fort Jesus hadi kule Olympic, na hivi sasa tu wameweza kufika hapa, wanajaribu kuokoa ile ambayo imeweza kuokolewa ama mali ambayo imebaki, lakini kwa wengi wanasema kwamba wamepoteza kila kitu, na kwa hivyo wanahimiza uongozi wa eneo bunge la Kibra na vile vile uongozi wa serikali kuu ya taifa iweze tu kuwasikiza na iweze tu kuwasaidia kurejesha Mali ama maisha yao ya kawaida. Basi tuko tu hapa katika mtaa wa Kibra na tutakuwa tunasubiri kwa hamu taarifa kutoka kwa viongozi wa kidini wakiongozwa na viongozi wa SUPKEM na vile vile wale wa NCCK. Mkutano huo ungali unaendelea na tunatarajia muda wowote kufikia sasa wataweza kujitokeza na kutoa taarifa yao.
Naam, shukran Seth kutoka mtaa wa Kibra. Tutapata maelezo zaidi kutoka kwake kuhusiana na kikao hicho.